Guys, kitu mbaya ili happen nikienda huko Western, aki naomba tu mniombe. So guys, iko hivi, tulisolve hiyo maneno yetu mimi na baba ya matwins wangu na pia wazazi wake. Lakini guys, ni kama nilikuwa brainwashed kidogo. Imagine after that, my boyfriend akaniambia ataweka gari full tank, niende mpaka home, twende to solve, kuna vitu zinatakikana huko na nirudi Nairobi. But guys, guess what? Hata sikufika huko. Ni kama ilikuwa setup guys. Wacheni niwaambie, usiwahi kosana na your boyfriend eti alafu tena mnataka kureunite. Mimi hata nimesema staki huyo mwanaume sasa. Sasa I'm ready to move on. Na hata nisha move on juu si nisha move on juu huyo mwanaume hajawahi nisaidia kulea watoto. Alikuja hapa Kenya akanipachika mimba na hata kila mtu alimuona. Na akarudi zake tena Qatar. Sasa wacheni niwaambie. Mimi ukweli nilikuwa naenda Kakamega, but kitu mbaya ika happen kwa njia. Nilikuwa na beshte yangu. Nilikuwa nimeacha matwins juu singeenda na wao. Lakini tulipata ajali, gari ikaumia. Gari ndio iliumia but sisi hatukuumia. But ni kama ilikuwa target. Ni kama si kawaida guys. Ni kama kuna vile. Sijui ni kama wali, hao watu mnasemanga Wakamba ni wachawi, lakini mimi nimeogopa Waluhya. Juu guys, after kurudi sasa Nairobi ndio nakuja kurealize, kwani mi nilikuwa nimefanyiwa nini? Ati niende, ati nimekosana na mtu, tumekuja tena, mtu amenipigia simu, tukashafanya peace, amenituma kwao tena. Huyo mwanaume alinitumia 10K. Full tank yangu inakuanga 65. Akaniambia hizo zingine ninunue maybe mkate, sukari niende nazo. Na that is what I did. Hata sikubakisha hata shilingi hivi. Pesa zote nilifanya shopping na mimi nikabeba. We guys, hata sikufika. So guys, after that mi hata sikumwambia vile kulienda. Juu niliona ni kama walikuwa wametupangia kifo. Juu hata alikuwa na insist ati niende na matwins, niende nikalale huko. Nikaona ai, roho ilikataa kabisa by the way guys. Roho ilikataa, lakini guys acheni niwaambie mimi huwa naomba. Like mimi naombanga. Mimi sichezangi na maombi. Lakini siku ingine mimi siwezi, huyo mwanaume tumeachana sahi forever. You guys tell me why mtu ako Qatar, ako kazi 24/7. Hajawahi nitumia hata pesa ya shopping ya watoto. Lakini ana afford kunitumia 10K ya full tank, alafu tena niende tena kwao nikiwa nimebeba shopping ya 35. Like hapana, mimi hapo ni kama kuna kitu. Lakini mi nakuanga mjanja sana. Hawakunipata ngo. Hawakunipata. Lakini naye Mungu hawezi kubali nikufe niache watoto wangu wakiwa wadogo hivyo. Chenye walikuwa wamepanga ni kama kili backfire. Mimi siogopi. Siogopi guys. Unajua aliniambia atanichukulia hatua. Na mimi siogopi, afanye vile anataka. Ati ananiambia I should delete all the videos zenye nimemuongelelea, sijui nifanye nini. No, mimi I'm not ready. Nitamwanika mpaka apate akili. Guys, mimi hata kama mnaona kama ni uongo, tutaenda tufanye DNA ya watoto wangu, matwins wangu. Tufanye DNA, mtaona hizo results zitakuwa. Yaani hata mimi hata sijui, kwani mimi sijui nilishikiwa nini? Sahii mimi niko hapa peke yangu nikistruggle, I'm suffering. Mtu tena ananituma huko niende nipate ajali nikufe ndio watoto wangu waachwe ati juu namwanika. Mimi nimemwanika wapi? Mimi nimemwanika wapi? Kusema nilijengea mamake.
Ni kumwanika. Si lazima kila kitu isemwe. Eh? Sahi kama sio kujenga hiyo nyumba ya mamake, sahi ningekuwa mbali sana. Hmm? Ningekuwa mbali, actually hata ningekuwa na Eish, guys, unajua nyinyi hamwezi nielewa. Ile uchungu yenye nasikia yaani, ile uchungu yenye nasikia. Hata sijui nitafanya nini. Lakini guys, I'm praying so hard. Like imagine mimi hata sijawahi ongea kuhusu baba ya watoto wangu kwa mamangu. Namwambianga anasaidianga watoto, anatutumianga pesa. Eh? Na ni uongo mtupu. Mimi ndio nang'ang'ana hapa kila kitu. Hata mamangu saa zingine yeye ndio huwa ananitumia pesa. Na ni kama mamangu anaonanga nikimdanganya. Hmm? You tell me why. Hey. Yaani mimi hata nitaomba tu. Yaani unaona tu Wakenya wananiambia ati huyo mtu atarudi baadaye. Sijui hata anaweza enda aoe huyo bibi yake akose watoto. Mimi hata nitawaombea vizuri. Nitawaombea tu aende apate watoto wengi. Juu watu wanasema huu anaweza enda aoe apate huyo bibi azai, arudie kwa wale mapacha wangu. No, mimi simtaki in my life. Huyo jamaa ni failure, failure. Mnaonanga kama ako na akili lakini hana akili. Huyo jamaa hana akili. Hmm? Hana akili completely. Hmm? Alafu unaona yaani huyo jamaa sijui alini inbox aje. Imagine after kujua tu ni matwins. Hmm? Ananidanganya, oh, kuja huku Qatar, kumaanisha vile alikuwa anataka niende Qatar. Ni kama alitaka nifanye abortion, nitoe hao watoto. Hmm? Ni kama alitaka nitoe hao watoto. Vile alikuwa ananichocha, oh, niende Qatar. Sasa nilikuwa naenda for real, nilikuwa naenda Qatar kufanya nini na niko na mimba? What if nianze kujifungua? Hmm? What if nianze kujifungua? Si hapo ndio ange take chance. Hosi yenye ananipeleka aende aseme ati mtoto mmoja auliwe. Hmm? Imagine guys, I really loved that man with all my heart. Nilikuwa napenda huyo jamaa. Eish, nilikuwa napenda huyo jamaa. Mimi hata sijui kama nitawahi. Mimi hata siwezi trust mwanaume. Mimi mambo ya wanaume nimeacha. Mambo ya wanaume sitaki kabisa. Sitaki hata mwanaume mwenye ananikaribia. Sitaki. So, watu wangu, so imekuwa hivi, gari yangu hata bado iko kwa garage. Ilibidi tutolewe huko na nini. Yaani breakdown ndio ilikuja kututoa. Yaani guys, nitawaonyesha vile gari yangu imeharibika. Yaani hata saa hii natumia pesa mingi kutengeneza hiyo gari kuliko hata zenye na mtu hata hawezi hata akakusaidia kutengeneza hiyo gari, na yeye ndio alikuwa amekutuma. Ni kama mitego ilishindwa, hiyo mitego ndio waliingia. Nasikia vibaya sana, like nasikia yani huyo mtu amefanya hata nikachukia Waluhya wote, nikachukia wanaume, staki. Mtu ni mtu hata hana akili, mtu mkubwa tu, mtu hana akili, eh? Ona sasa nitakuwa naambia watoto wangu baba yao ni nani? Hmm? Mimi sijawahi jua kama naweza fall into that trap, lakini ni kama huyo mwanaume alikuwa tu amekuja kwa maisha yangu kuniharibia. Ai, huyo mwanaume ameni win, nitafanya.